Rijali alaihinna daraja, na wanaume wana daraja kubwa zaidi kulikoni wanawake. Na Mtume akasema ya kwamba katika hadithi, lau kuntu amuran ahadan, laiti kama mimi ummati Muhammad huu ningelipewa ruhusa ya watu kuweza kusujudiana, an yasjuda li ahadin, kila mmoja aweze kumsujudia mwenzake, wallahi ninaapa ya kwamba la amartu almar'atu an tasjuda li zawjiha, ningeliamrisha mwanamke aweze kumsujudia mumewe, li'idhami haqiha, kutokana na haki alizokuwa nazo yeye, lakini daraja ambalo alilokuwa nalo yeye mbele ya Allah tabaraka wa taala dhidi yake yeye mwanamke. Mtume akabainisha akasema ya kwamba wala tuaddi almar'a, na wala hafikii kutekeleza mwanamke haqullahi azza wa jalla, maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Vyovyote itakavyokuwa mwanamke anatekeleza maamrisho ya Allah, anaswali, anafunga, anafanya mambo mbalimbali, hata tuaddi haqu zawjiha alayhi, ni kwamba matendo yake hayo hayatoweza kukubaliwa mbele ya Allah mpaka huyo mwanamke aweze kuyatekeleza yale au zile haki za mumewe na awe chini ya kuridhiwa na mumewe. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa kwa mwanamke, ikawa anamuasi mumewe, maasi ya siri na maasi ya waziwazi, vyovyote itakavyokuwa, na ikawa mwanamke huyu atekeleza haki za Allah, ajue ya kwamba hizo haki za Allah anazozitekeleza hazitokuwa za sawasawa, ni zenye kukubalika, lakini mpaka aweze kuzitekeleza haki za mumewe. Kwa hiyo haya ndiyo maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min huquqi zawji ala zawjatihi, na katika haki ambazo mwanamke ni lazima aweze kuzitekeleza dhidi ya mumewe, jambo la kwanza, hifdhi sirrihi wa adam ifshaihi li ahadin. Jambo la kwanza ni lazima mwanamke aweze kuhifadhi siri za mumewe na asizieneze kokote. Yale ambayo ni mambo ya ndani, ni mambo ambayo ya kikawaida, aweze kuhifadhi na kutoyatoa kwa yeyote. Hayafai kwa mwanamke kufanya hivi. Allah ameeleza kwamba wanawake wema ni wale ambao fasalihatu, waliokuwa wema, qanitatu, ni wale ambao wanyenyekevu, hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah, ni wale ambao pia wenye kuhifadhi yale mambo ya siri pale ambapo Allah alipowahifadhi wao akiwa yeye na mumewe. Kwa hiyo mwanamke ambaye kwamba mwenye kuwa na ulimi mrefu kama chatu, huyu ni mwanamke wa peponi. Ikiwa anakaa na wanawake wenzake, mimi mume wangu anatokea haya haya haya, ikawa anaelezea mwanzo mpaka mwisho, huyu ni mwanamke ambaye hayuko sawasawa katika mazingira ya dini yake na mazingira ya muamala wake yeye pamoja na mumewe. Lakini jambo la pili, ujubi taati fil maarufi, ni lazima mwanamke aweze kumtii mumewe katika hali ambayo ni ya wema, kama ambavyo Allah alivyosema arrijalu qawwamuna ala nisa, kwa sababu wanaume ni wasimamizi dhidi ya wake zao. Na Mtume akasema idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke pindi atakaposwali swala tano, wasamat shahraha, na akafunga Ramadhani yake, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, siku ya kiyama ataambia huyu mwanamke udkhulil janna, ingia peponi, min ayi hasha, katika pepo yoyote uitakayo, kutokana na hivi vitu ambavyo kwamba alivyovifanya katika kuweza kumtii mumewe. Kuwa chini ya mumeo katika kumtii, huu sio utumwa jamani. Jambo la kwanza ni kutekeleza maamrisho ya Allah na mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.